Kwa timu za Simba, Yanga pamoja na Azam ni klabu ambazo kwa namna moja au nyingine ni zinajiweza kifedha, pamoja kwamba na changamoto ambazo wanazo kama klabu, na hii ni kutokana na niseme labda uongozi, viongozi sahihi ambao wanaweza wakaziongoza timu kwa mafanikio ya wanachama. Simba wana wanachama, Yanga wana wanachama, pamoja na Azam wana wanachama. Sasa viongozi walioko pale nadhani wanaweza wakawa ndio wanaochelewesha mashindano kwa kutokuwa na mipango sahihi ya kuzifanya klabu ziwe kama klabu nyingine kama tunavyoziona za Afrika Magharibi pamoja na Afrika Kaskazini. Sasa kwa hapa kwetu uwezekano upo kwa sababu Simba pamoja na Yanga wana rasilimali na rasilimali yao ni watu, na watu wanachama ndio watakaozifanya klabu ziweze kuwa tajiri kwa kutoa michango, kulipia kadi, viingilio, lakini pamoja na kutafuta sponsorship. Sasa kutokuwa na viongozi sahihi ndiko kuna kufanya hii soka ya kwetu bado iwe ni dumavu, niseme iwe ni dumavu kwa kuwa bado tunasuasua. Bado sasa hivi Yanga tunaona bado wana matatizo ya kifedha, lakini wana rasilimali watu. Sasa kutoka rasilimali watu mpaka kuja kuipata fedha inatakiwa kwanza ni akili, na akili itatoka kwa viongozi ambao wanaiendesha ile klabu kuhakikisha kabisa kwamba klabu inakuwa ni tajiri. Kwa hiyo hizo ndio changamoto. Ukienda Azam nadhani pia Azam nadhani bado hawajakaa vizuri, pamoja na kwamba hakuna kitu ambacho wanakikosa Azam. Labda wanachokikosa kama nilivyosema, inawezekana ni viongozi au wanakosa watu sahihi. Ukiangalia sasa hivi Azam wanabadilisha walimu kila kukicha. Nadhani lazima tukae tujue kabisa kwamba kwenye upande wa soka hakuna kitu ambacho ni rahisi zaidi. Tumeona Manchester United walikuwa na Mourinho, imefanya vibaya, lakini wamemvumilia, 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 na hatimaye sasa hivi amekuja kocha mwingine, wanafanya vizuri. Kwa hiyo Azam nadhani bado wana muda. Nadhani kuna kitu ambacho wanatakiwa wakifanye ili kuifanya klabu yao iweze kuwa bora zaidi kuliko hata Simba na Yanga kwa hapa kwetu Tanzania. Unaweza ukawa unapiga mbizi kwenye tope zito sana kwa soka ya hapa kwetu Tanzania. Hata angekuja mshauri namna, hata angekuja Ferguson, wangemshauri yeye badala ya wao kuwashauri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna kazi nzito. Sisemi kwamba siwezi kuwashauri, naweza nikawashauri, lakini wasiuchukulie ushauri wangu kiusahihi zaidi. Kama wanavyosema kwamba unajua nabii hakubariki kwao. Umeona? Watasema yule ni mtu fulani katushauri, lakini tunaona ni kawaida. Kwa hiyo bado ana nafasi kubwa sana. Ushauri niliotoa tu ni huu kwamba lazima tuwe na viongozi bora, lazima tuwe na uongozi, tuwe na wachezaji bora ambao wataifanya hii ligi iweze kuwa bora.